Ni mwa vitu ambavyo nataka sasa kwa uzoefu wako wewe na kipindi ambacho unacheza, hamasa ya mashabiki kujaa viwanjani, hasa katika matukio makubwa kama haya. Tumeona Simba kwa nafasi yao kwa miaka kadhaa wameamua kwenye Simba Day walikuwa wakijaza viwanja, na hata hivi juzi walijaa mashabiki kwa wingi. Yanga wameamka na wao wamejaza viwanja. Kipindi nyinyi mnacheza pale, hali hii ilikuwepo ya kujaza viwanja. Najua matukio yalikuwa hayapo ya kuadhimisha, ila sasa unaweza kutukumbusha yalikuwa matukio gani yalikuwa yanajaza sana viwanja mbali na mchezo wa Simba pamoja na Yanga?
Kiukweli nitoe kongole kwa good idea. Hii ni ubunifu wa hali ya juu ambao wamefanya, wamekuja nao na unaleta matokeo chanya. Lakini kipindi chetu sisi tunacheza, niseme kwa masikitiko makubwa hakukuwa na kitu kama hichi. Kulikuwa naweza kusema kumbukumbu labda za wachezaji waliocheza Simba na Yanga, lakini zilikuwa zinatokea very mara moja kwa miaka mitatu minne. Kwa hiyo nje ya mechi ya Simba na Yanga hakukuwa kuna kitu kama hichi. Kwa hiyo hii mimi niseme ni good idea, naseme ni wazo zuri, ubunifu mzuri waliofanya, ni moja ya chanzo cha kuweza kuifanya klabu iendelee kuwa imara, lakini vile vile kufanya kuendelea kutafuta wapenzi wa vilabu, kwa sababu at the end of the day rasilimali ya vilabu hivi vyote viwili inakuwa ni mashabiki ambao wao ndio wataingia uwanjani, watalipa pesa zao, na yenyewe chanzo chake cha pesa inategemea asilimia kubwa kutoka kwa mashabiki. Mashabiki wasipoenda uwanjani, which means kwamba zitaendeshwa kwa hasara, klabu hazipati matao.
Klabu haipati mapato.
Kwa hiyo hii ni wazo zuri na limeleta matokeo chanya. Mimi niwapongeze sana.
Inaaminika enzi zenu mlikuwa mnacheza kulikuwa na vipaji vikubwa sana. Na hata mimi nasikia kabisa, mimi of course wakati nakuwa hata mimi nilikuwa nakuona yani jinsi ulivyokuwa unacheza na kadhalika, na jina lako ni kubwa sana, kwa una fan base kubwa sana. Wachezaji wakisajiliwa kulikuwa kuna mapokezi makubwa kama yanatokea sasa hivi, mtu kupokelewa kishujaa, kubebwa juu juu, watu wanajaa.
Kisema kweli kipindi chetu hakukuwa kuna style hii ambayo ipo. Hii nafikiri kwa sababu ya utandawazi, unajua siku hizi dunia ya kiganja, sio? Lakini zamani ilikuwa kunaweza kukawa kuna mshtuko kwamba fulani anakwenda sehemu fulani, yani fulani anakwenda Yanga au fulani anakwenda Simba anatoka Mtibwa. Kitakachoweza kutokea ni kwamba the day ambayo tunaanza mazoezi, mashabiki walikuwa wanajaa uwanjani kujaribu kuangalia wachezaji wapya.
Wapi?
Mnaweza kuja, wanaweza kujaa kwa wiki moja labda. Baada ya wiki moja wameshawaona, wameshawazoea, inakuwa normal. Kwa hiyo wanaanza kuja kawaida. Lakini zamani ilikuwa wanakuja kwenye viwanja vya mazoezi pale ambapo timu ishafanya usajili, imetangaza usajili, Pawasa kaenda Simba, fulani kaenda Yanga, fulani Maazi kaenda Yanga katoka Coast, Mexima anagombewa na Simba na Yanga, au Dua Saidi anagombewa na Simba na Yanga, mwishoni kaenda Simba. So unaweza kuangalia watu wanakuja kwenye sehemu ya training. Hiyo ndio kilikuwa zamani. Kwa hiyo mshtuko ulikuwepo, lakini watu walikuta wamejaa vile klabu pale, wanataka kuthibitisha jamani, huyu mtoto kasajiliwa kweli au fulani kasajiliwa kweli. Hivyo yani, lakini ulikuwa hauko katika style hii ambayo ndio maana nimesema huu ni ubunifu mpya ambao vilabu vimejaribu kuongeza mass yani wingi wa mashabiki. Kwa hiyo mimi niseme hichi ni kitu kipya kwangu, lakini ni kitu kizuri, kinaongeza morali, kinaongeza motisha, lakini pia kinaongeza hari ya wachezaji kuanza kuvipenda vilabu vyao kwa dhati kutokana na kile heshima ambayo wanapewa. Lakini pia ni message kwangu mimi, nikiniuliza nitakwambia that is psychological message. Hii ni message ambayo inatumwa kwa wapenzi wa ile timu kwako mchezaji. Utaifanyia nini wale watu waliotoka kuacha kazi zao kwenda airport kukusubiri? So hilo this ni swala la kwanza la kila mchezaji ambaye amepata hicho ambacho amekipata kutoka kwa mashabiki. Kwa hiyo wachezaji lazima waanze kujenga utamaduni wa professionalism attitude. Yani lazima uwe na thinking capacity ya kujiuliza why me? Kwa nini mimi leo watu wameacha shughuli zao, watu nisiowajua, nchi nakwenda kwenye nchi ya watu, watu nisiowajua, wasionijua, lakini leo wameacha shughuli zao, millions of people wanakwenda malaki kwa malaki, wanakwenda uwanjani kukulaki wewe mtu mmoja, kukubeba juu juu. So hilo ni moja ya message. So hii inaongeza pia, inaongeza implication, inaongeza kitu kwenye timu, lakini pia inaongeza pressure. So pressure hii inaweza kupeleka mchezaji mwingine akashindwa kuperform vizuri kwenye mechi za awali akiwa na ile tension ya nini nitakifanyia kwa wale ambao walikuja. Kwa hiyo pia mashabiki pamoja na hiyo wawe na subra. Hichi kinakwenda na pressure, ndio kuna wamepiga pressure kwa wachezaji, wanataka walipe kile ambacho walikiona wakati wanakuja, then wanaweza wakajikuta wanakwenda over tension, wasiperform vizuri. Sasa wasikupeni matokeo katika kile ambacho mlikuwa mnaki expect, kwa sababu akili zote za washabiki sasa hivi wa Simba na Yanga wana expect timu zao ni bora, timu zao ni nzuri na zitafanya vizuri. Sasa ikitokea kama haitatokea hivyo, matokeo hayatapatikana, pia wawe na subra, kwa sababu mpira sio kitu cha mara moja. Mpira sio PlayStation. So wawe na subra kuwapa muda nafasi Wachezaji hawa kwa sababu wametoka kwenye mazingira tofauti, attitude tofauti, lakini vile vile environment tofauti. Wanakuja kwenye nchi ambayo joto kidogo, wametoka wengine wametoka kwenye equatorial, unajua sisi tuko equatorial, wengine wako huko Sahara Desert something like that.
Areas, yeah.
So inabidi kwanza wazoee mazingira, hali ya hewa, vitu kama hivyo, and then wanakuja kuingia kwenye mfumo. Kwa hiyo mimi nasema tu subra ni kitu kizuri, lakini kinahitaji pia kuwa na subra.
Subira kitu kizuri. Tumezungumzia mapokezi. Mimi naomba tumalizie na story ya nafikiri kwa mwaka 2003 13 ya. Mwaka 2003 ya. Mwaka 2017 18 Simba anaenda group stage. Anafika hadi quarter final ya CAF Champions League. Na nakumbuka mara ya mwisho ni nyinyi mlifanikiwa kwenda group stage. Nakumbuka kipindi kile kulikuwa na magrupu mawili tu. Na hatua yenu naikumbuka, mlisha kucheza na timu hadi ya South Africa inaitwa Santos. Nafikiri ulikuwepo katika kile kipindi na mlimtoa mtu bingwa mtetezi, nafikiri alikuwa ni Zamalek.
Zamani
Yes. Hivi mkaenda hadi group stage mkapangiwa na Enyimba, group lenu Ismailia, mlikuwa na timu fulani kutoka ASEC Mimosas ya.
Ismailia, Asek Mimosas.
Sasa ile hali ya kuitoa Zamalek, mapokezi yalikuwaje na wachezaji mlikuwa mnajisikiaje yani? Unajua Zamalek walikuwa moto kile kipindi.
It's amazing day. Ni siku ambayo huwezi kuisahau maishani mwako. Kama ulikuwa katika kile kikosi cha Simba, naamini ni siku ambayo nilihisi na mimi nimeandika historia katika klabu ya Simba. Miaka nenda rudi, mechi itakumbukwa. Mechi hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ya kihistoria. Tumetoka from zero, tunakwenda kuanza mashindano haya. Mwaka uliopita tulicheza kombe la washindi. Tukatolewa na Ismailia kwenye mvua ya mechi ya mvua ambayo ilileta mvua mechi ikarudiwa siku ya pili, na sisi tukapata ushindi wa goli moja.
Ndio.
Tulikuwa tunatakiwa tushinde 2-0 ili tuweze kuqualify. Tukashinda mechi goli moja, tukatolewa kwenye mashindano. So mwaka unaofuatia ndio safari yetu ya klabu bingwa ilipoanza. Tukawa mabingwa wa nchi mwaka 2003. Sasa ndo tunaanza safari yetu. Tunaanza mechi ya kwanza kama hivi, tulianza Novemba nafikiri, Novemba tukacheza na BDF ya Botswana.
BDF ndio ya Botswana.
Mechi ambayo tulianza kuona nyota ya mashariki. Kwa maana mechi ya kwanza hapa tulishinda 1-0. So kila mtu alijua kwamba safari yetu imeisha, tunakwenda ugenini.
Ugenini tena.
Tulipofika ugenini nakumbuka saa 3 asubuhi nikiwa kwenye, mimi ni captain, niko kwenye pre-match meeting. Marefali walikuwa wanatakiwa kuja kuchezesha ile mechi, walikuwa wanatoka Seychelles. Bahati mbaya connection ya ndege yao Ethiopia Airlines ilikwama pale Ethiopia. Kwa hiyo hawakuweza kuwa hiyo mechi. Walikuja watakuwa wafike baada ya mechi, baada ya mchezo saa 2 usiku. Kwa hiyo ilitakiwa mechi ipelekwe usiku. Bahati nzuri uwanja ulikuwa hauna taa za kutosha. Kwa hiyo ilibidi chama cha mpira cha pale kwa kuwasiliana na CAF wakaomba wale marefali wa FIFA wa pale wa Botswana wachezeshe mechi hiyo.
Bwana.
Ilitokea mtafaruku takriban kama dakika 10. Nakumbuka ni mwalimu alikuwa Mwalimu Julio, alipanic sana kwenye hiyo, akataka kuleta sintofahamu.
Julio ndio.
Lakini baadaye kama wachezaji tulikubaliana, tukasema jamaa, sikilizeni, wale si tumeona tunawaweza. Ili walo na liwe. Ticha kausha, waleteni marefa wao. Kwa hiyo tukakubaliana kwa wachezaji, tukakubali, tukaingia. Tukaenda uwanjani, Mungu msaidie, Mungu alivyokuwa mkubwa, dakika ya 5 Asumani Machupa anawafunga goli. Unaona, Asumani Machupa anatanguliza goli la kwanza. Tunakwenda dakika ya 56 tunapata goli la pili, Ulimboka Mwakingwe. Na dakika zikiwa zimebakia takriban dakika kama 3, ninafikiri mpira uliobabatiza kati ya Ramadhani Waso na Mapunda, Steven Mapunda, tunapata goli la 3.
Steve Mapunda.
So unaangalia mpira unaisha, tunapata ushindi wa goli 3 na aggregate 4-0.
Aggregate 4.
Tunatoka pale mechi ya pili tunapangiwa na Santos ya South Africa.
Santos ya South Africa ndio.
Tunakwenda tunatoa draw South Africa 0-0. Tunakuja hapa tunatoa 0-0 tena, tunakwenda kwenye matuta, sisi tunashinda kwa penalty 9 wao 8.
Penalty.
Tunasonga mbele, ndio tunakwenda kukutana sasa na Zamalek akiwa bingwa mtetezi wa mwaka jana.
Zamalek. Na kipindi hicho ili ukutane na Zamalek lazima ushinde hatua hizi mbili.
Hatua mbili. Kwa hiyo tulipopata bahati tukaja tukakutana na Zamalek. Kiukweli ni mechi ambayo ilijaa wasiwasi kwa wachezaji, ilitengeneza tension, uoga tulikuwa tuna, kwa sababu kwenye kikosi cha Zamalek licha kuwa bingwa mtetezi, kuna mchezaji anaitwa Hossam Hassan anatoka kuwa mfungaji bora wa club mashindano ya mataifa huru Afrika, ana goli 7, ni mmoja kati ya wachezaji miongoni mwao, na yule mdogo wake anacheza fullback, lakini wote wako wachezaji 9 wako kwenye timu ya taifa ya Misri, na ni timu ambayo imetoka kuchukua ubingwa wa Afrika.
Bingwa mtetezi. Hossam Hassan ndio. Ndio. Timu ya taifa Egypt. Ubingwa wa Afrika.
Kwa hiyo unaanza kuangalia uzito wa watu unaokwenda kukutana nao. Kwa hiyo hapo ndo tulipoanza mpelembe wetu. Nakumbuka tulianza kambi yetu Zanzibar takriban wiki 2, tukarudi hapa, tukaenda Oman, Tukakaa Oman kwa wiki moja, tukapanda ndege tukaenda kucheza mechi yetu Cairo. Lakini baada ya kupata matokeo hapo alikuja tukawafunga 1-0.
Moja bila, yeah.
Tukaenda kule wakatufunga 1-0 ikiwa zimebakia dakika 3. Kwa hiyo tukaenda kwenye mikwaju ya penalty, ndipo tulipobahatika sisi kupata mikwaju mitatu na wao wakapata miwili. Sisi wenyewe wakipoteza penalty 3, sisi tukipoteza penalty 2, na sisi kutoka mabingwa kuelekea kwenye hatua ya makundi.
Bwana, kwa hiyo unawapa funzo gani Simba? Na tumalizie kwa kuwapa funzo Simba ambao sasa hivi wanaenda kuichanga karata yao upya sasa katika michuano ya CAF Champions League msimu ambao unaanza hivi karibuni.
Simba wana malengo mazuri, ukiwasikiliza wanakuambia wanataka kucheza fainali ya Champions League. Wanasema wanataka kushindana na vilabu vikubwa kama Al Ahly, klabu Esperance, unaenda Mamelodi Sundowns, TP Mazembe.
Esperance.
Safari bado ndefu, bado safari ndefu, kwa maana vilabu hivi ukiviangalia ukubwa wake, uwekezaji wake, hata gharama za wachezaji zinavyonunua, unaweza kuangalia kidogo kuna tofauti kubwa. Lakini kikubwa si tofauti ya kiwango cha pesa, ni determination. Determination, passion kwa wachezaji, lakini na kujitoa. Kwa hiyo ni wachezaji wa Simba lazima wakae wakijua wao wataifanyia nini Simba, sio Simba iwafanyie nini wao. Kwa hiyo kauli mbiu ni kwamba wachezaji wote wajue kwamba wao sasa wana jukumu la kuifanyia kitu Simba. Hii nikiwa na maana naona uwezeshaji au hata uendeshaji wa klabu ya Simba umekuwa umeplay part kubwa kutokana na uwekezaji ambao upo wa Mohammed Enterprise. Kwa hiyo unaangalia unajaribu kufulfill mahitaji ya wachezaji on time, usikii kwaro, usikii matatizo, na hata ukiangalia hiyo recruitment yao inakwenda vizuri, wachezaji they are happy, they are looking happy. So but at the end of the day ni kwamba sasa wao lazima wajitambue wao wataifanyia nini Simba. Hilo ndo swala langu la muhimu zaidi kwao. Kama wanataka kuwa moja ya vilabu vikubwa barani Afrika, ni lazima waingie kwenye group stage kwanza. Lakini ukishaingia kwenye group stage sasa tunazungumza kwenda kucheza hatua ya nusu finali.
Lazima waizoee hali ya kwenda group stage mara kwa mara.
Yes, kuzuia kwanza kwenda group stage.
Okay.
Pale unaweza kupata ndio, yaani unapata airtime ya kutosha kwa wachezaji, wanakuwa wameyazoea yale mashindano. Then hapo unaweza kuzungumza sasa habari ya kuweza kutawadha kuwa bingwa wa Afrika. Lakini unnecessary inaweza ikatokea, anything can happen.
Simba ili wafikie ndoto zao za kufika fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kuna ulazimu wahakikishe kwamba wanazoea hali ya kushiriki hatua ya makundi tu ili wafikie kule wanakokuhitaji. Ni maneno ya Boniface Pawasa ambaye leo nimefanikiwa kufanya nayo mahojiano kuhusiana na msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, vilabu shiriki na mambo mengine mengi ya kihistoria ambayo yeye ameyapitia katika safari yake ya maisha ya mpira, ambaye kwa sasa yeye ni kocha wa timu yetu ya taifa ya upande wa beach kule. Kwa hiyo mtazamaji wa Global TV, haipo siku tutamtembelea ili tuongee naye zaidi mambo mengi kuhusiana na soka beach. Mimi nashukuru sana, au sio?
Asante sana. Nashukuru.
Nimefurahi sana kufika kwako.
Asante, karibu sana.
Siku nyingine tutakutembelea zaidi.
Karibu sana.
Mtazamaji Global TV, tunatoa shukrani zangu zote kwa wale wote waliofanikisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa interview hii. Asha Kabuga nyuma ya kamera, nashukuru sana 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 kwa sababu umefanya kazi kubwa sana. Kwa heri kwa sasa.
Maziwa ya Cowbell ni maziwa bora kwa wapenda michezo. Maziwa ya Cowbell hutupa nguvu na virutubisho vingi tuwapo mazoezini au michezoni. Maziwa ya Cowbell yana vitamini A, C, D, E na K. Vitamini zote hizi huziunganisha familia za wanamichezo pamoja michezoni. Unapokuwa michezoni, maziwa ya Cowbell yanaimarisha misuli mwilini, na kikubwa zaidi, maziwa ya Cowbell hayana rehemu. Ndiyo maana tunawashauri watu mbalimbali wapenda michezo watumie maziwa haya ya Cowbell. Maziwa haya yana protini na calcium ya kutosha kwa wanaotumia. Ninapomaliza mazoezi huwa nakunywa maziwa ya Cowbell.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.